Wa binti mwenye upako wa kifalme. Tunapouzungumzia moyo, hatuzungumzi moyo unaosukuma damu. Hapana. Moyo unaosukuma damu na kazi zake, lakini tunazungumza moyo ambao ndio unaoendesha maisha yote kwa ujumla. Napozungumzia moyo, nazungumzia nafsi, nafsi ya binti ambayo inahusisha akili ya binti. Namba mbili, inahusisha mawazo ya binti. Namba tatu, inahusisha hisia za binti. Namba nne, inahusisha maamuzi ya binti. Na namba tano, inahusisha kumbukumbu za binti. Maisha ya binti ni maisha mema sana. Na haya maisha ya binti ndo maisha ambayo hayapaswi kuwa na stress yoyote. Hayapaswi kuwa na depression yoyote. Ila inategemea moyo wangu mimi binti, moyo wangu. Ukweli mbingu imefanya kila kitu chema kwa ajili ya binti, ila mimi binti, ili niweze kujidhihirisha katika yale mema makuu, sifa za kimaajabu, utukufu mwingi, kila anayeniona ananifurahia, moyo wangu. Tutasoma maandiko kwenye kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 11.
Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Rudia tena kwa sauti.
Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Aha. Moja, turudie wote, twende.
Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Tusome, tuseme wote tena. Moja, twende.
Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Yaani binti lazima ujali moyo wako una nini. Yaani binti lazima ujali moyo wako una nini. Ni muhimu sana kuangalia, kwa sababu maisha yote ya binti, anavyoongea, anavyowaza, anavyohisi, anavyoamua, anavyotenda, anavyohusiana, anavyofanya kazi, anavyovaa. My God. Inategemea moyoni mwako una nini. Haleluya. Hata watu wanaokuja kwenye maisha yako inategemea moyo wako una nini. Bwana asifiwe. Unajua mahali kama kuna shimo la taka utaona nzi, Wamejaa, hawajaitwa. Ukiona mahali kuna shimo la taka, makunguru, hata hujui yanatokea wapi. Ukipita njia hii mzunguko kuja huku, kuna sehemu pale wanaweka takataka, manzi ni pale, makunguru ni pale. Kwa nini hayo makunguru na manzi yasiingie huku? Ni kwa sababu yanafata hali. Ndio maana ni muhimu sana binti kujali moyo wako. Hapa Daudi anaongea, anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisikuaibishe, nisikutende dhambi, nisiende mbali na wewe, nisiwe muasi mbele zako, nisifanye machukizo. Yaani haitokei tu kwamba sifanyi dhambi, ila pale ambapo moyo wangu una neno ndio najikuta kuna vitu siwezi kufanya, hata kama vinanitafuta siwezi kufanya. Mimi namwangalia mtu wa Mungu Yusufu. Kwa sababu Yusufu pale alipokuwa tunajaribu kusoma moyo wake. Ilikuwaje yeye akatengua kitu ambacho ukweli kabisa hakikuwa rahisi? Kwa tunaangalia kulikuwa na kitu cha tofauti kwenye moyo wake. Nataka nione mna raha na kicheko, mmeshinda, mna maisha, mko kileleni. Hayo ndio maombi yangu usiku na mchana. Lakini kuna kanuni, moyo. Moyo wangu una nini? Haleluya. Kwa sababu moyo ndio maisha. Moyo ndio maisha. Maisha yako yote binti yangu yanategemea ulichokibeba. Sasa tutasoma kidogo maandiko. Fungua pamoja nami kitabu cha Mithali 4:23.
Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima.
Sasa binti yangu, Roho wa Mungu anakupa wajibu. Huu wajibu ni wajibu mwema. Anakuambia linda moyo wako, alafu anasema kuliko yote uyalindayo. Ukisoma tafsiri ya Kiingereza inasema linda moyo wako with diligence. Yaani linda moyo wako kwa bidii. Kwa bidii. Ujue vita ndio iko hapa. Bwana asifiwe. Vita iko hapa kwenye moyo. Sasa kama mimi nimeambiwa nilinde moyo, ina maana Mungu ananipa assignment ya kuwa mlinzi.
Haleluya. Bwana ananiinua kunipa assignment ya kuwa mlinzi, lakini sio kwamba nalinda yadi, nalinda boma, nalinda safe, lakini nimeambiwa nilinde chanzo changu cha maisha, kwa sababu huku palivyo ndivyo ambavyo maisha yangu yatakuwa, ndivyo ambavyo mume wangu anatoka, ndivyo ambavyo afya yangu inazaliwa, ndivyo ambavyo uhuru wangu, ndivyo ambavyo uzuri wa binti unazaliwa. Kwa ananiambia nilinde. Sasa hii nilinde, lazima niwajue maadui, niwajue maadui wa moyo wangu. Yaani, okay, kwa mfano mlinzi anakaa pale mlangoni. Ina maana mlinzi akikaa pale mlangoni, yeyote anayetaka kuingia lazima akutane na mlinzi. Mlinzi ndo aseme ingia au aseme rudi, si ndio? Kwa ni mimi sasa nimepewa dhamana ya kulinda moyo wangu. Yaani moyo wangu ukiharibika, moyo wangu ukichafuka, moyo wangu ukibeba visivyofaa, hakuna wa kulaumiwa. Kwa sababu mtu kama hajasoma anasema shangazi yangu hajanisomesha. Zigo hilo umeshalituma huko. Sijafanikiwa kwa sababu fulani. Lakini swala la moyo wako, chochote kilichomo ndani ya moyo wako, anayewajibika, sema ninayewajibika ni mimi. Sasa mtu anapolinda moyo kuna mambo ya kuzingatia. Jambo la kwanza na unatakiwa kuzingatia katika kulinda moyo, nini nasikia? Nini nasikia? Kwa sababu kwenye kusikia pia wamefichika maadui wengi. Unajua moyo ni siri. Kuna vitu vinaingia kwenye moyo kwa kile unachokisikia. Haleluya. Yaani kuna kitu kinakaa kwenye moyo wako kwa sababu ulikisikia. Kuna maadui wanaingia kwenye moyo wako kwa njia ya kusikia. Kuna vitu havitakiwi kuingia kwenye moyo wako, lakini hivyo vitu viliingia kwa vile ulivyosikia. Kwa hiyo mimi binti kama mlinzi wa moyo wangu, ina maana lazima nichague mambo ninayopaswa kuyasikia. Haleluya. Sio kila ninachokisikia kinafaa kuingia moyoni mwangu. Kuna vitu vingine nikivisikia kinaingilia sikio hili, kinatokea sikio hili, lakini moyoni hakina nafasi. Hivi hapo nimeongea eh? Kuna mambo kusikia ni sanaa ya ajabu. Wewe imagine hata imani huja kwa nini? Kwa kusikia. Tuliokoka tulisikia. Haleluya. Tunakuwa kiroho tunasikia. Lakini tunasikia neno la Kristo. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo ni nje ya Kristo na vyenyewe vinatafuta sisi tuvisikie. Lakini vyenyewe tukivisikia vina mkakati mbaya. Haleluya.
Vina mkakati mbaya wa kuharibu mioyo yetu, vina mkakati mbaya wa kutufanya mioyo yetu ibebe hazina mbovu. Maandiko yanasema ukisoma Luka 6:43 mpaka 45, anasema hazina mbovu ukupa kutoa maovu, hazina njema ukupa kutoa mema. Lakini kuna kitu kinaitwa kusikia, ni very important. Kila mtu na masaa 24 unaweza kuyatumia kusikia, lakini lazima mabinti tumepewa kulinda moyo, lazima tujue sayansi ya kusikia. Masikio yangu hayapo kusikia kila kitu. Kuna vitu vingine nikivisikia najifanya kama sijasikia. Kuna vitu nikivisikia navipotezea nguvu yake. Vingine nikivisikia na vidharau, vimeingilia huku, vinatokea huku. Haleluya. Sema Roho Mtakatifu, mimi binti, kama mlinzi wa moyo wangu, nifundishe kusikia. Mimi sio wa kusikia kila kitu, kwa kuwa mimi ni wa uzao wa kifalme. Ewe Roho, nipe kubabadua yale yapasayo kuyasikia kwa moyo wangu katika jina la Yesu. Kitu cha pili ambacho tunatakiwa ukizingatie, ninaona nini? Ninaona nini? Ninaona nini? Ulimwengu umekuwa sana kwenye teknolojia sana, lakini hekima yetu inazidi maarifa ya teknolojia za ulimwengu. Kwa hii ni teknolojia, sisi tunaziishi mbingu. Hii ni teknolojia, sisi tunaziishi mbingu. Teknolojia haiwezi kutufanya sisi tusiaishi maisha ya mbingu duniani. So mimi kama binti, teknolojia imerahisisha kuweka taarifa zake kwenye umbo. Na iko dunia iko kimkakati, kwa sababu dunia inajua kuna nguvu ya kusikia maneno, lakini kuna nguvu ya kusikia huku ukiona. Tunaenda sawa? Sasa uharibifu mwingi umewekwa katika picha, mwingi umewekwa katika picha. Na hizo picha the way zinatengenezwa, hazitengenezwi katika viwango dhaifu, zinatengenezwa katika viwango vya kuvutia macho. Haleluya. Lakini hizo picha zikiingia kwenye moyo zina kazi ya kuharibu, zina kazi ya kuharibu. Roho Mtakatifu aliyenipa neno ana nguvu ya ajabu. Neno ni maandiko, ni maandiko ambayo ni roho. Ila kwa Roho Mtakatifu haya maneno tunayoyasoma huwa yana umbo, huwa yana umbo, huwa yana picha. Mpigie Yesu makofi. Kwa hiyo kule Wanatumia njia rahisi ya simu. Unajua kwenye simu kuna kila kitu. Yaani simu ina nguvu ya kuharibu na ina nguvu ya kujenga. Inategemea wewe unaenda kwenye direction gani. Kuna mambo yamewekwa kwenye picha ndani ya simu yako. Yaani hata ukiangalia kwa siku moja yana nguvu ya kuharibu hali yako ya ndani. Kuna mapicha ukiangalia kwenye simu yako hayatoki. Sio kila kitu kinafaa. Vyote viko mbele yako, ni halali. Lakini wewe usikubali kutiwa kwenye utumwa wa chochote, kwa sababu sio kila kitu kilicho halali kinafaa. Lazima uwe na nguvu ya uchaguzi na angalia nini, kwa sababu moyo lazima ulindwe. Haleluya. Moyo lazima ulindwe, kwa sababu ndimo kunakotoka maisha. Ndimo kwenye siri ya maisha. Kwa unataka maisha mazuri, ni moyo wako unaandaa maisha mazuri. Unataka ndoa nzuri, ni moyo wako unatengeneza ndoa nzuri. Unataka mume mwema, unamtaka mume mwema, ni moyo wako. Haleluya. Apostle Ndegi anapenda kusema, anasema wewe ukiwa msanii, Mungu hawezi akakutanisha na asiye msanii. Anasema wewe ukiwa msanii utakutana na msanii ili nyumba yenu iwe jumba la nini? Nani anataka? Yaani ni hivi, kilichomo ndani yangu kina mvutano. Jamani, sumaku haivuti mbao. Kajaribu. Sumaku haivuti plastiki. Kwa hiyo unaweza ukaja, moyo wako ukiwa mwema, God, unaanza kuona kuna mvutano na mtu mwema. Kila kijana anataka mwanamke mzuri. Kila mzazi anataka mtoto wake aoe. God. Mimi nataka nikuambie kitu chema hakitakukataa ni moyo wako. Sasa mioyo yetu, namaliza hapo. Mioyo yetu, kitu cha tatu ambacho unatakiwa ukizingatie ni nani wa karibu yako? Nani wa karibu yako? Nani wa karibu yako? Who is close to you? Nani wa karibu yako? Huyo mtu pia lazima awe sahihi, kwa sababu huyo mtu ana nafasi ya kuinvest kwenye moyo wako. Lazima awe mtu sahihi. Bwana asifiwe. Ukiwa na mtu wa karibu ambaye ana kitu kibaya, my God, sijui niwaambieje, elimu ya urafiki ni ngumu. Tunapokuwa katika hii age ya mabinti, tunaweza kufikiri kwamba kila mtu anafaa kuwa rafiki yako. Kila mtu anafaa kuwa ndugu yako, lakini rafiki lazima aletwe na Mungu kwenye maisha yako.
Kuna wakati ufahamu wetu hautoshi kujua rafiki yangu anatakiwa kuwa nani. Kwa sababu ili mtu awe rafiki yako, yaani awe tu rafiki yako, anakuja kuwa rafiki yako kwa sababu ya assignment aliyopewa na Mungu. Yaani mtu akiwa rafiki yako anakuja kufanya kazi aliyopewa na Mungu. Amina. Kwa kuna rafiki ambaye anaweza akaja kwa njia isiyo halali. Na unaona kila ukiwa naye moyo wako unaharibika. Kila ukiwa naye moyo wako unashuka. Kila ukiwa naye unatoka kwa Mungu unaenda nje. Kila ukiwa naye vitu vinaibiwa. Kila ukiwa naye unapoteza. Ujue hapo hapo kuna kitu sio sawa. Apostle Ndegi anasema kuna marafiki unatakiwa uwauze bila gharama. Haleluya. Kuna marafiki unaona wanakutia hasara, wanakuchosha, wanakutia huzuni, wanaharibu mtazamo. God, wanakufanya usilale. Kwa sababu unaweza kupata rafiki anakuchochea tu na wewe na mwanaume. Sasa huyo sio rafiki. Anakuambia bikira, bikira ni kitu gani? Bikira ni ushamba. Sasa huyo hapo unatakiwa ukimbie. Mtumishi wa Mungu Yusufu alikimbia zinaa. Wewe huyo rafiki unatakiwa umkimbie, kama vazi liache, mkimbie. Kwa sababu yani ukiendelea kuwa naye hautajua imekuwaje, ila utajikuta una bikira. Naongea eh? Kwa hiyo mimi na wewe tumepewa na Roho Mtakatifu assignment ya kulinda mioyo yetu. Na moyo uliolindwa ni ule moyo ambao unaruhusu kitu sahihi kiingie, kitu sahihi kipandwe, kitu sahihi kiwekezwe kwenye moyo. Huo ndio moyo unaolindwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Yeah. Hii elimu ni ya muhimu sana kwa kila binti. Ni elimu ya muhimu sana kwa kila binti, kwa sababu hapa tunatengeneza hatima. Kwa hiyo maisha yako binti sio ya majaribio, hapana. Yaani wewe unaishi na lazima uonyeshe unaishi kiwango ambacho sio kila kitu kinafaa kwa ajili ya moyo wako. Sio kila kitu. Kwa sababu kuna vitu vikiingia kwenye moyo wako, mashetani yanavifuata. Hivi nimeongea? Yaani kuna vitu vikiingia kwenye moyo wako, mashetani anasema, wewe kwa nini unatushangaa? Ana vitu vyetu. Na tukipambana hapa tunasema tunakutoa mashetani, tunayatoa. Anasema hapana, kwa nini unatutoa? Tunaishi kihalali humu, ana vitu vyetu. Kwa hiyo ili mashetani yasirudi kwako tena, kwa sababu kuna tendency mashetani yanatoka kwa sababu ya upako, lakini bado kama kuna vitu vyao ukitoka yanarudi, kwa sababu yani kuna njia ya wao kuingia. Haleluya. Ndio utakuta hao mashetani wenyewe ndio wanawafukuza watu sahihi kwenye maisha yako. Wanakutambulisha vibaya, wanakupaka si vitu gani, unaonekana kama vile haufai, kumbe unafaa. Lakini sasa kuna kazi zao ambazo lazima ziondoke ndani yako, kwa sababu moyo wako sio dustbin. Haleluya. Moyo wako ni wa neno tu. Ndipo Daudi anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako. Moyo wako ni wa neno. Yaani Roho wa Mungu alivyo design Maana ujue tuliumbwa upya. Ukiwa kule nje moyo wako ni wa kila kitu. Lakini tunapoumbwa upya, ukisoma Efeso 2:10, tumeumbwa upya katika Kristo Yesu. Tunapoumbwa upya hata mioyo yetu sio kwa ajili ya kila kitu. Mioyo yetu imetengwa kwa ajili ya neno, kwa sababu kuna maisha ya Mungu yanatoka humu ili yanifae mimi, yafae hatima yangu, yafae ndoa yangu, yafae afya yangu, yafae uso wangu, yafae ngozi yangu. Haleluya. Kuna vitu viko moyoni ndivyo ambavyo vinazalisha fungus kwenye uke. Kuna vitu viko moyoni vinazalisha magonjwa yasiyoisha kwenye uke. Kuna vitu viko moyoni ndio vinamfanya binti aweze kutumika katika sex. Yaani ukweli kabisa mimi sitaki, lakini kitu kilichoko moyoni ndicho kinachoniendesha, kwa sababu maisha yako ndani. Kwa hiyo nimejikuta nalala mwanamume lakini sipendi. Kwa hiyo nimelala naye lakini sipendi. Sasa kupenda na kutokupenda sio issue. Nini kimo moyoni mwangu? Ajenda ya kanisa ni kila binti kusoma sura 5 kwa siku. Huu ni ukombozi mkubwa wa mioyo yetu, kwa sababu huu moyo, tuseme huu ni moyo, tunasema labda huu moyo una maji, na kweli ndio yaliyomo, na haya maji ndio yanatengeneza kuongea kwangu, kuwaza kwangu, kutenda kwangu, ndio yanatengeneza mahusiano yangu, kila kitu. Yaani watu wote wanaotaka maji, kila kinachotaka maji kitakuja. Naongea Kwa mimi nasema haya maji sio kitu kizuri. Kwa nataka mimi moyo wangu na kitu kizuri ambacho maisha yangu yote yatabadilika. Kwa lazima nilete badiliko la nini nimewekeza kwenye moyo wangu. Hiki ni kitu cha kimaajabu. Bwana asifiwe. Kwa mabinti hatutaishi maisha yoyote ambayo yana maumivu. Hataishi maisha ya disappointments, Maisha ya kulia. Yaani binti wote hutaki kulia. Yaani nilie, nalia, nimeachwa, nimeachajwe. Yaani nimeachajwe. Nimeachwa, mbona sijafunga ndoa, nimeachajwe. Jamani, kuna kuachwa huku tena? Mioyo yetu, haleluya. Sema na upenda moyo wangu. Niko tayari kuulinda. Hii assignment naichukua. Ewe Roho Mtakatifu, nipe kuujua moyo wangu kuliko mama anavyosema. Nisaidie Bwana, moyo wangu sio kwa ajili ya chochote. Leo naingia gharama, chochote ambacho sio cha sura yako hakina haki kwenye moyo wangu. Wageni wote ambao si haki kuukalia moyo wangu, vitu vya kurithi, vya kutupiwa, vyovyote vile vilivyokuja kusikia, kwa kuona, kwa njia ya mahusiano, Roho, na viondoa kwenye moyo wangu. Moyo wangu ni mtakatifu. Moyo wangu ni mtakatifu. Moyo wangu unakupendeza. Moyo wangu una hatima nzuri. Moyo wangu unaniwezesha kuwa na afya njema, kuwa na raha, kicheko, burudiko, pumziko, usingizi mwema. Bwana, watu wema watakuja kwenye maisha yangu kwa sababu ya hali ya moyo wangu, kwa jina la Yesu.
Mpigie Yesu makofi. Na waona mabinti zangu wenye mioyo ya kiungu katika jina la Yesu. Mioyo inayofurika neno. Mioyo ambayo Roho Mtakatifu anaitumia usiku na mchana. Hebu simama, simama. Shika kifua chako. Sema, Roho Mtakatifu, mimi ni wa thamani mno, sio tu kwa wanadamu, machoni pako. Roho Mtakatifu, mimi ni gumzo, malaika wananijua, mbingu zinaniongelea, mimi ni binti wa kimaajabu. Asubuhi ya leo ninaamuru neema yako kwenye moyo wangu. Moyo wangu sio kichaka, moyo wangu sio dustbin. E Roho, katika fundisho hili niko tayari kutembea kwa upya, maana nimejua kila kitu chema umefanya, bali Roho wa Mungu, madhihirisho yananihitaji moyo wangu. Ewe Roho, ninakusihi nipe neema na viwango vipya vya kuingiza neno lako ndani ya moyo wangu. E Bwana, pawe na mafuriko ya neno, hazina za neno zikatamalaki kwenye moyo wangu. Yehova, nipe kujifurahia mwenyewe, nipe kicheko mwenyewe, nipe raha mwenyewe, nipe shangwe mwenyewe, kwa kuwa na moyo mwema, kwa kuwa na moyo mwema. Mimi ndio binti pekee niliyehesabiwa kutembea na kutumika katika moyo mwema, katika jina la Yesu. Baba, na usherekea moyo wangu, na usherekea moyo wangu, na usherekea moyo wangu, na ushere. Hebu piga makofi kwa Yesu kwa ajili ya moyo wako. Piga makofi kwa Yesu kwa ajili ya moyo wako. Shangilie Bwana kwa ajili ya moyo wako. Haleluya, haleluya. Nisikie wasichana wenye mioyo miema, wasichana wenye mioyo ya kiungu imejaa neno, imejaa neno. Fanya kwa imani, maana ni majira. Utakula neno, utasoma neno, utasikia neno, utaona neno. Yetereboshadabaya.